Hiyo manispaa tumeanza kuchukua hatua. Hatua ya kwanza kabisa kuwataka watendaji wetu wa mtaa na kata, lakini kuwataka waheshimiwa wa madiwani kupitia BMK wanaziangalia hizi NGO ambazo zinafanya kazi kwenye kata zao hizi 29 ndani ya manispaa, ili kuzitambua, je, zinafanya kazi kwa mujibu wa maandiko yao, na kama hazifanyi kazi kwa mujibu wa yale maandiko na yanajishughulisha upande huu wa pili ambapo serikali inaona si sahihi, tuzitambue sisi kama manispaa. Limeweza kuongelewa kwenye manispaa yetu ni umaliziaji wa maboma, lakini na zahanati mpya ambazo tunazijenga. Mwaka jana tulimaliza zahanati 6 ambazo zahanati zile tuliweza kuzifungua, lakini vile vile zina watumishi na zinaendelea kupata dawa na wananchi wetu wanapata huduma hizi za afya kwenye maeneo mbalimbali. Na mwaka huu tumeamua tutafungua zahanati tena 5 mpya ambazo sisi kama management tumejipanga kwa maana watumishi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba Wizara ya Afya inaweza kujisajili ndani ya mwaka huu. Hivyo tunategemea ndani ya hii miaka miwili au mwaka mmoja na nusu ambao mimi nipo madarakani, tutakuwa na zahanati 11 ambazo tutazifungua. Kwa hiyo katika eneo hilo la afya tutakuwa tumetenda kwa kiasi kikubwa, kwa maana kwenye kata zetu 11 tutakuwa na zahanati. Lakini vile vile tuna vituo vya afya viwili ambavyo kimoja tunajenga kwa fedha za mapato ya ndani na kimoja tunajenga kutokana na mapato kutoka serikali kuu. Kwa hiyo tunaamini kwa kwamba tukiwa na vituo vya afya viwili na zahanati 11 ndani ya manispaa, huduma hii ya afya.
Tumeona vitu vingi vinafanyika na vinakwisha. Wakati naingia 2015, kila mwaka tulikuwa tunasema maboma, maboma, maboma yasiyoisha. Sasa hizi maboma ni ya kutafuta, na hata haya ambayo yapo nina uhakika kwa muda mfupi yatakwenda kuisha. Ukiona inafaa basi utafanya bila kukiuka kanuni za uendeshaji wa halmashauri zetu.
Una mpango gani wa kumalizia ujenzi wa nyumba mbili za walimu shule ya msingi Udete ili baadhi ya walimu waweze kuhamia pale na kuboresha mazingira ya ufundishaji? Sababu wale walimu wanatoka mbali sana, wakifika pale watakuwa wamechoka, lakini kama wengine watakuwa wanabaki pale itakuwa rahisi kuweka mazingira mazuri ya ufundishaji. Ni lini mkurugenzi utaenda kumalizia nyumba zile?
Jenga zahanati nyingi sana na vituo vya afya ambazo vingine vimeshakamilika 100% Kwa mfano zahanati ya uwanja wa ndege, kiwanja cha ndege, lakini vivyo hivyo tuna kituo cha afya kikubwa ndani ya kata ya Lukobe ambacho kimekamilika katika 90% mpaka 100. Sasa swali langu la msingi ni lini wananchi wa kata hizo wataanza kupata huduma kupitia vituo?